Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liko neno katika Qur'ani linaitwa khair, na sisi tunalitumia katika Kiswahili vile vile kuwa kheri. Neno hili wanazuoni wanatuambia limekuja katika Qur'ani mara 21 likitamkwa khair katika njia tofauti. Na neno khair maana yake linakusanya kila tendo lililokuwa jema analolipenda Mwenyezi Mungu na kuliridhia. Neno kheri linakusanya kila kauli, tamko lililokuwa jema analolipenda Mwenyezi Mungu na kuliridhia. Na neno kheri linakusanya kila nia iliyokuwa njema anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Katika neema za Mwenyezi Mungu kwetu sisi akatuwekea kuwa kheri ina milango mingi sana. Na baada ya kutuwekea milango mingi ya kheri akatuamrisha tufanye kheri. Pale aliposema katika Suratul Hajj aya 77, waf'alul khaira la'allakum tuflihun, nafanyeni kheri ili mpate kufaulu, mpate kufanikiwa. Maana yake ni kila mmoja wetu ahakikishe anafanya kheri, na kheri ima kwa matamshi, kheri ima kwa vitendo, kheri kwa nia. Hata ile nafsi ya kuamka asubuhi, ukaamka na ukatia nia ya kufanya mambo ya kheri siku yako nzima, kwa nafsi ya nia tu uliyoweka tayari unakuwa umefanya kheri. Ukaamka ukashughulika mbali ya nia sasa na ukafanya kheri kwa vitendo, inakuwa tayari umetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mara nyingi pakizungumzwa kheri, watu huhangaika kutafuta mambo makubwa makubwa, na ziko kheri ambazo zimewazunguka lakini hizo hawazioni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, kullu tasbihatin sadaqa, kila ukisema subhanallah unapata thawabu, ni kheri. Kila ukisema alhamdulillah unapata thawabu, ni kheri. Kila ukisema Allahu akbar unapata thawabu, ni kheri. Lakini wewe mwenyewe jiulize, toka umeingia asubuhi ofisini kwako mpaka unakuja msikitini, umesema mara ngapi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar? Ikiwa sehemu ya kheri, ukifanya hivyo ni kheri. Inawezekana umesema mengi yasiyofaa, lakini haya yanayofaa ambayo ni kheri hukuyasema kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waf'alul khaira, fanyeni kheri ili mpate kufanikiwa. Lakini ametufunza kwamba wale watu waliopita, anatuambia Mwenyezi Mungu walikuwa wanashindana kwenye kufanya kheri. Miongoni mwa hao anahitaja familia ya Nabii Zakaria, yeye, mkewe na mwanawe. Mwenyezi Mungu anatuambia ka innahum kanu yusari'una fil khairat. Nabii Zakaria, mkewe na mwanawe walikuwa wanashindana katika kufanya kheri. Kwa hivyo sisi tuige mwenendo huo, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi katika Suratul Baqara aya 148, Fastabiqul khairat, anatuambia tushindane katika kufanya kheri. Kwa hivyo kila mmoja awe anajipima kushindana kwake na mwenziwe katika kufanya kheri, na atambue kushindana katika kufanya kheri ni ibada, na haianzii kushindana na mfanyabiashara mwenzio, haianzii kushindana na mfanyakazi mwenzio, jirani yako katika kufanya kheri. Tujifunze hapa Mwenyezi Mungu anapotuelezea kisa cha Nabii Zakaria, mkewe na mwanawe, familia moja. Anasema kwamba hawa walikuwa wanashindana katika kufanya kheri. Kwa hiyo tushindane katika kufanya kheri, tutambue kheri ni nini, tukumbatie kufanya kheri ili tupate kufaulu kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waf'alu alkhayra la'allakum tuflihun. Sadaqallahu alazim. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno kheri linakusanya kila matendo mema anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, yanaingia kuwa ni kheri. Neno kheri linakusanya kila kauli iliyo njema anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Neno kheri linakusanya kila nia njema anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Hivyo basi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuamrisha kufanya kheri, tunapotekeleza wajibu wetu wa kusali sala tano tunafanya kheri. Tunapotekeleza wajibu wetu wa kuangalia wazazi wetu tunafanya kheri. Tunapotekeleza wajibu wetu wa sisi wenyewe kusimama katika kutafuta riziki za halali tunafanya kheri. Ili mradi kheri zimetuzunguka ni nyingi mno. Ndio maana wanazuoni wanasema katika neema ambazo Mwenyezi Mungu ametupa akatukirimu ni kutuwekea milango ya kheri kuwa mingi. Huwezi kukosa popote pale ulipo ukakosa kheri ya kufanya. Itakuwa ni uvivu wako mwenyewe au kuchezewa na sheitani. Ndio maana hata masahaba wale waliokuwa maskini walipokwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kunungunika pale, kupeleka masikitiko yao kwamba watu wema waliopita wamepita na thawabu nyingi, kwa sababu mbali ya kuwa ibada tulikuwa tunafanya sawa, lakini walikuwa wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, wanatoa sadaka kwa sababu wana ziada kwenye mali zao ya kuweza kutoa, sisi hatuna. Mwenyezi Mungu akawaambia, kwenye kila kusema subhanallah unapata thawabu, kila ukisema alhamdulillah unapata thawabu, kila ukisema Allahu akbar unapata thawabu, kuonyesha kwamba milango ya kheri ni mingi mno. Kwa hivyo sisi wajibu wetu ni kuitumia milango hiyo Mwenyezi Mungu ametupa, lakini wakati tunaitumia tufanye kwa ikhlas, kwa ajili iwe kweli ni kwa ajili ya Mungu tu. Kheri yoyote tunaoifanya tuifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Angalia aya tatu hizi zinafuatana.
Aya tatu katika sura tofauti, lakini zote zinaelekeza jambo moja, kututoa wasiwasi sisi kwa chochote tunachofanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa kweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tunafanya kheri hiyo, tutalipwa. Mwenyezi Mungu anajua na atakuwa na sisi. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu anasema, wama tafalu min khairin fa inna Allaha bihi alim, chochote mnachofanya katika kheri, kheri yoyote ile mnayofanya, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anajua. Wala huna haja ya kusema kuambia watu wengine nimefanya hivi, nimefanya vile. Chochote unachofanya popote ulipo cha kheri, Mwenyezi Mungu anatuambia anajua. Aya nyingine anatuambia wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, chochote mnachofanya katika kheri Mwenyezi Mungu anakijua, kama kweli mlifanya kwa ajili ya ikhlas ya kwake yeye au la. Chochote mnachofanya Mwenyezi Mungu anajua. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wama tafalu min khairin tajiduhu inda Allah, chochote mnachofanya katika kheri mtakikuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuishi katika aya 77 Suratul Hajj, Mwenyezi Mungu anatuambia waf'alul khaira la'allakum tuflihun, nafanyeni kheri ili mpate kufanikiwa, tukiwa na hakika kabisa kwamba chochote tunachofanya katika kheri tutakikuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة عن أزواج نبيك وعمي وصفتاه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.